Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Isha Benson Mwakilembe, sisi huku tupo kama tupo, lakini tulikuwa kwako.
Na uko na, nataka kujua uko wapi, uko Goma au wapi?
Niko njiani naelekea huko. Ninaelekea huko maeneo ya Uvira, lakini baadaye nitafika mpaka Fizi na baadaye kidogo nitaingia katika mji wa Baraka.
Okay. Mhm.
Niende nikasalimiane na ndugu yangu Etoka, lakini pia vile vile nikafuatilie mambo jinsi yanavyoenda, kwa sababu bado Kongo ni Kinshasa, na bado Kongo ni Kinshasa mwalimu, nikimaanisha kwamba Kongo sio ya Wakongomani, kwamba Kongo yenyewe mwaka 1984 baada ya mkataba wa Berlin Conference kufanyika na Kongo kukabidhiwa kwa mtu mmoja aliyefahamika Mfalme Leopold wa pili, Wakongomani walinyimwa fursa ya kumiliki ardhi na waliambiwa kwamba wao ile ardhi sio ya kwao, wasihangaike. Nchi nzima Mkongomani aliishi kama mgeni ndani ya Kongo miaka yote ya utawala wa Mfalme Leopold wa pili. Wakongomani hawakutambulika kama wanamiliki ile ardhi miaka yote mpaka pale ilipopata uhuru wake mwaka 1961. Lakini mwisho wa siku yule ambaye aliwaletea uhuru na kuwapigania Wakongo hao hao walimgeuka na kumsaliti na kumuua Patrice Emile Lumumba. Wakongo walishirikiana na wazungu na wahuni kumuua Patrice Emile Lumumba, wakiamini ya kwamba Kongo itakuwa salama, wakiamini ya kwamba Kongo itakuwa salama salimini. Mwisho wa siku Kongo imekuwa ni Kinshasa. Kila rais anayeingia madarakani anaangalia Kinshasa. Sio Patrice Lumumba aliangalia Kinshasa, bora Lumumba mwenyewe aliangalia Kongo nzima. Lakini wote waliopita, Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbengu wa Zabanga alisema Kongo ni Kinshasa. Walikuja wakina Moise Tshombe, Kongo ni Kinshasa. Wakuja viongozi mbalimbali katikati hapo, Laurent Kabila, Kongo ni Kinshasa. Lakini Mwakilembe, ifahamike ya kwamba hii Kongo ilishaibiwa zamani. Kongo ina wenyewe, na wenyewe sio Wakongomani, wenyewe ni watu weupe, wazungu ndio wanaomiliki Kongo. Kwa hiyo Kongo ni Kinshasa. Viongozi wengi wanaweka nguvu pale Kinshasa, wanasahau maeneo mengine. Unaweka nguvu Kinshasa, unasahau Goma huko, unasahau Kisangani, unasahau Beni, unasahau huko nyuma katika majimbo mengine huko ya Tanganyika, unasahau huko Ituri, unasahau Goma, unasahau yaani wewe unaongoza Kinshasa peke yake. Kwa nini wahuni wasivamie? Kwa nini wewe kama rais wa nchi usiendeshwe kama gari bovu? Nchi ni wewe, ni rais wa nchi, umepewa mamlaka ya kutosha, lakini bado Kongo huwezi kuidhibiti. Wewe sio rais wa nchi ya Kongo, wewe ni rais wa Kinshasa. Kwa Mwakilembe, niseme wazi kabisa kwamba Kongo ishavurugika zamani sana, na kwa bahati nzuri, bahati mbaya ni kwamba haijatokea kiongozi yoyote ambaye ameweza kujua Kongo inataka nini. Haijatokea kiongozi yoyote ambaye anaweza kujua afanye nini ili Kongo irudi katika utulivu, isipokuwa ni vurugu, vita na mauaji. Mwalimu wa neno la Mungu, tuna mwaka mmoja sasa
Mm.
tangu Kongo Mashariki, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini kuliko sehemu nyingine yoyote ile ya ukanda huo. Tunazungumzia Kongo Mashariki, na Kongo Mashariki ni kubwa, ni kubwa sana, ni kama vile baadhi ya vinchi vya Ulaya, au ni kama hivyo unavyozungumzia Burundi na Rwanda, au ni zaidi ya Burundi na Rwanda. Rwanda inaingia mara tatu kwa Kongo Mashariki. Kwa Kongo ni kubwa, lakini pia sio ukubwa huo, pia ni nchi ambayo imebarikiwa makabila mengi, makabila mengi, lakini kazi wanaoifanya hakuna. Sijui tatizo nini? Mnakuwa mko wengi hapo hamna nguvu, maana yake ni nini? Tunazungumzia mnapokuwa wengi katika nchi mnakuwa na nguvu, lakini shida kubwa swala zima la kisiasa na uongozi usiokuwa na maana, uongozi ambao wa Afrika tunachagua, kumbe uongozi kumbe amechaguliwa na viongozi wengine. Ndio maana Mwakilembe tunalalamika sana au tunamsifu sana Ibrahim Traore, kanchi kadogo, kijana mdogo anafanya kazi kubwa. Ukija Kongo hapa uongozi hatuelewi tena nani anayechaguaga viongozi wa Kongo, hatujui ni nani. Kwa kila kiongozi anayekuja ni mambo ya ovyo, mambo ya ovyo. Kongo Mashariki Mwakilembe ilivamiwa na sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza Kongo Mashariki inachezewa. Imekuwa ni kawaida katika historia Kongo kuchezewa.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni mara ya kwanza tukasema labda watakuja kufanya, lakini ni mara nyingi tangu miaka 96, 97 ina Kongo inacheza Kongo Mashariki. Njoo miaka ya 2000 mpaka 2008, wakina Jean Bosco Ntaganda wanatamba Kongo Mashariki, wakina Nkunda Batware Mihigo wanatamba Kongo Mashariki, wakina Martin Mkenga wanatamba Kongo Mashariki. Hata Kongo Mashariki imekuwa ikichezewa kwa kipindi kirefu, na kwa bahati mbaya sana amekuwa ni mfupa. Kongo Mashariki ni mfupa uliomshinda fisi. Watu wasiokuwa na nguvu, raia wa kawaida wanateseka, wanahangaika, chakula hakuna. Na hapo ni Kongo, nchi ambayo 95% inafaa kwa kila aina ya kilimo. 95% inafaa kwa kila aina ya kilimo. Alizungumza kiongozi yule tunamwita muasisi wa bara Afrika, Kwame Nkrumah Osagyefo, akasema kwamba Kongo peke yake inalisha Afrika nzima. Kongo peke yake inalisha, lakini sasa hivi Kongo peke yake hata kujilisha yenyewe haiwezi. Kongo peke yake na uwezo wa kujitambua. Yaani kwamba kama tunasema kwamba yule nani nzi akiacha ujinga ujinga anaweza nzi siku moja akatengeneza asali. Sawa? Lakini Kongo peke yake ikiacha ujinga ujinga inaweza ikalisha Afrika nzima. Ila sasa hivi Kongo peke yake hata kujilisha yenyewe haiwezi. Sasa Kongo ni Kongo, Kongo, Kongo. Tunasema tu Kongo nchi tajiri, Kongo nchi tajiri, Kongo na rasilimali, Kongo na msitu mkubwa duniani, Kongo na mito mikubwa, Kongo na hiki na hiki, makabila mengi, la Kongo imekuwa ni maskini. Mwakilembe, kuna kiongozi anaitwa Corneille Nangaa.
Eh, eh.
Corneille Nangaa ni kiongozi maarufu hapo Kongo, lakini pia ni maarufu sasa hivi kwa Mashariki ya Kati hapa. Kwa siasa hizi za ambazo hazieleweki eleweki, ni kiongozi maarufu sana Corneille Nangaa. Alikuwa ni mfanyakazi na ni mtumishi pia hapo hapo kwa serikali hiyo ya Kongo. Baadaye akaasi, na baada ya kuasi akaenda kuanzisha kikundi chake kama coalition, muunganiko wake na wapinzani wake alimaarufu kama AFC, na kikundi hiki cha AFC kikaenda kuungana na kikundi asimu cha M23 ama M23 kwa malengo ya kuondoa utawala wa Felix Tshisekedi madarakani kwa madai ya kwamba utawala huo haufanyi kazi unavyotakiwa. Akaja mtu mmoja anaitwa Joseph Kabila ambaye alihubiri akasema kwamba matatizo ya Kongo hayawezi kutatuliwa kidikteta. Alizungumza Joseph Kabila ambaye huyu alikuwa ni kibaraka mkubwa, aliongoza Kongo kwa miaka 16, ila alishindwa kumaliza changamoto za vita vya ukabila vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Kongo. Nazungumzia Joseph Kabila. Juzi tumemuona Goma huko anazurura zurura huko akiendelea kusema kwamba Kongo haiwezi kutatua changamoto zake kidikteta. Maana ni kwamba eti Felix ni dikteta, lakini tunafahamu Kabila ni kibaraka. Ila Mwakilembe, Nangaa tulizungumza mara ya kwanza kabisa kwamba Nangaa na Joseph na Kagame hawezi kuelewana, kwa sababu Nangaa yeye alienda kule anataka kuwa rais, awe rais wa Kongo Mashariki.
Mm. Mhm.
Mlengo wa Nangaa ataka apate nguvu aende akamuondoe Felix kule madarakani. Kumbe Kongo Mashariki haimilikiwi na kina Corneille Nangaa. Kongo Mashariki haimilikiwi na kina Paul Kagame. Kongo Mashariki haimilikiwi na M23. Kongo Mashariki ina wenyewe wafadhili wanaosambaza silaha duniani, ina wenyewe. Kwa maamuzi yanafanyika Pentagon, maamuzi yanafanyika Katari huko, maamuzi yanafanyika huko Ulaya, maamuzi sasa Nangaa wapi na wapi. Nangaa naye anapenda hela, alipewa hela juzi hapa Katari, sasa hivi amemtema, sasa hivi ametemwa. Maana kuna sintofahamu kubwa kati ya Corneille Nangaa na bosi wake Paulo Kagame. Sasa hatuwezi kujua Mwakilembe ni kwa nini, kwa sababu ametemwa, kwa sababu hajashirikishwa popote, yaani signature yake haipo popote. Unajua kwenye mle mkataba wa amani unasaini Mwakilembe,
Ule uliosainiwa huko Marekani.
unaitwa we nani we ndo nani Kagame njoo saini hapa, anasaini pale Kagame cha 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 cha. Haya we nani mwingine hapo? Felix na mawaziri wako naye njoo yeye, anasaini pa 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 pa. Kagame nani mwingine? Hamna, mko nyinyi wenyewe ndio. Sasa wale akina Nangaa wenyewe wametemwa. Wamewekwa, maana wale hawatambuliki. Wale ni kama vikaragosi, ni ceremonial leaders. Unajua kuna wale tunataka wale wa kwenye uigizaji, kuna wale waigizaji wakubwa alafu kuna wale minor.
Mm.
Yaani kuna mtu anaweza kapita na basikeli, kama mnaigiza mtu akapita na basikeli, yule hawezi kutambulika. Sasa wakina Corneille Nangaa ni waigizaji tu wa kawaida hapa chini, hawatambuliki. Umeona?
Mm.
Sasa anajipanga kuasi.
Mm.
Sasa hatujui kama
Anataka kuasi tena.
anajipanga kuasi.
Oho.
Uasi anataka kwenda tofauti na nani? Na Paul Kagame. Atajipaa kuasi, sababu kwenye kuasi yale majimbo ile Kongo Mashariki yote kwa ujumla wake ni kwamba iko chini ya Marekani. Iko chini ya Marekani. Anaomiliki yale maeneo, yale migodi, yale madini ni Marekani. Sawa? Atakayekuwa anasimamia mambo yote, migodi yote hiyo, madini yote yale, nani?
Mhm.
Ni vikosi vya Rwanda. Sawa?
Mhm.
Alafu yeye Kongo kama Kongo itakuwa yenyewe inahusika, inatambua uwepo wa Marekani kule, inatambua pia uwepo wa makabila yanayohusiana na Rwanda kule, inatambua kila kitu. Sasa hawa kina Nangaa yeye ni nani kule? Lengo la Nangaa lilikuwa apate nafasi kubwa ya kisiasa ndani ya Kongo Mashariki, pengine awe rais wao, pengine awe waziri wao.
Eh.
Lengo kubwa, nafasi hiyo Mwakilembe haipo.
Mhm.
Trump amesema ni amani, amani tu, kama mbinguni, japo amani iko mbinguni peke yake. Trump amesema amani imepatikana Kongo. Na pia sio Nangaa aliyepuuzwa peke yake, amepuuzwa mpaka kamanda mwenyewe yule mpiganaji. Namzungumzia mtetezi wa Kongo Mashariki. Mimi namtaka rais wa Kongo Mashariki, namzungumzia nani? William Amuri Yakutumba ndo nayemzungumzia, naye amepuuzwa vile vile.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kumbuka wote wamesema hivi, wazalendo wamesema hivi, hawatambui uwepo wa Marekani na hawatambui uwepo wa wazalendo wa M23. Hawatambui uwepo wa mtu yeyote ndani ya Kongo. Wazalendo wataendelea kupambana kuilinda Kongo yao Mashariki mpaka kieleweke. Ndio maana maeneo ambayo wako wao, kwa sababu tunajua pale ni Goma na Bukavu. Sehemu ambayo inamilikiwa na M23 ni Goma na Bukavu. Maeneo mengine ilishindikana.
Eh.
Maeneo mengine ilishindikana.
Eh. Ishindikana.
Aliyezuia ishindikane maeneo mengine. Lengo la M23, wanataka waende mbali zaidi, waende wachukue eneo kubwa zaidi, lakini aliyezuia nani? Ni wazalendo, wazee wa kazi, kazi sio mandazi. William Amuri Yakutumba ndo rais wa Kongo Mashariki, naye alishirikishwa. Maana ni kwamba bado Mwakilembe, amani ambayo tunasema ipo Kongo Mashariki haipo, ni amani ya mdomoni. Kongo bado haiko salama bado, mpaka pale Wakongomani watakapopewa nguvu ya kuweza kumiliki rasilimali zao wenyewe na kuwa na maamuzi juu ya rasilimali zao wenyewe pasipo kuingiliwa na wachawi wowote wale kutoka nje. Kwa hiyo Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa Nangaa yupo katikati, ni fukuto linafukuta ya kwamba Nangaa ametofautiana na bosi wake katika kila ambacho kinaendelea kwa Kongo Mashariki. Ameona kama vile yeye ni ganda la mua la jana, halina maana tena, sukari imeisha, wamemtumia wamemtupa. Na ndio kawaida ya Marekani na baadhi ya mataifa makubwa duniani, wanakutumia wakati huna maana wanakutupa. Umeona? Kwa wamedharaulika. Kwa kuwasi Kongo anatakiwa uawe.
Kwa sasa na yeye anajiandaa kuasi.
Anajiandaa kuasi Nangaa.
Eh.
Lakini tulishazungumza Nangaa huyu ndani ya M23 hawezi kusikilizwa.
Mm. Mm.
Wakina Sultani Makenga ndio wanaosikilizwa. Nangaa hawezi kusikilizwa huyu.
Mm. Mhm.
Nangaa na Bertrand Bisimwa wale sio sana. Sio sana. Umeona? Yuko mwamba pale ndio Sultani Makenga tangu mtoto mdogo yuko na M23. Wale ndio wanaosikilizwa. Umeona? Lakini taarifa ni kwamba baadhi ya vikosi vya Rwanda vimesharudi Rwanda. Baadhi ya vikosi ambavyo vilikuwa ndani ya Kongo vimesharudi Rwanda.
Mhm.
Taarifa zinasema hivyo. Kwa maana ni kwamba
Baada ya mkataba ule kusainiwa kule.
Paul Kagame ameweza kuheshimu mkataba huo uliokuwa chini ya Trump, kwa ametoa vikosi vyake vimerudi Rwanda, na baadhi ya taratibu za kawaida kule Goma zinafanyika ili kuweza basi Goma kurudisha kuwa katika udhibiti wa serikali ya Kongo.
Mm.
Isipokuwa ni kwamba tu Kongo iheshimu uwepo wa makabila yenye asili ya Rwanda pasipo kuwabuguzi, na biashara zao ziendelee kama kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo ameheshimu Kagame, vikosi amevirudisha kule upande wa Rwanda. Ni taarifa ambazo nakupa Isa Benson Mwakilembe ambao tumefika mpaka tulipofika hapa.
Mm.
Lakini Nangaa yeye bado yupo kama yupo, lakini alikuwako kwa tokako.
Mm. Sawa bwana.
Na haya mwani.